Bana, kutokea hapa Chuo Kikuu cha Ardhi Dar es Salaam tumeshuhudia tawi la kwanza la mnyama likizinduliwa hapa na msemaji Ahmed Ali akizungumza kwa kujinasibisha kabisa namna ambavyo Simba amekuwa serious. Lakini tukio kubwa ni tarehe 29 Ijumaa Kuu ambako mnyama atakuwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa Lupaso ndogo kuitafuta nusu fainali ya kibabe mbele ya National Al Ahly. Lakini ile mbele yetu sasa, mwanachama shabiki mkereketo wa mfia bendera wa klabu ya Simba, pasi nyingi, PASI MILIONI, tupe experience na uzoefu wako wa mchezo ya aina hii ya nusu fainali katika historia ya klabu ya Simba.
Awali yote God, kwanza namshukuru sana sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi. Namshukuru sana Mungu wangu nikiwa kama balozi wa Grand Care Tanzania Limited. Niko fire, niko moto kama unavyoona tumeanza hamasa. Target ni kwenda nusu finali na nusu finali tayari ipo tayari uwanjani. Tunacheza tarehe 29 mwezi wa 3. Tuko na Al Ahly, ni timu moja tafu, timu kubwa na ni bingwa mtetezi. Kwa target yetu tunaendaje nusu finali? Na sisi kama mashabiki na mimi nikiwa kama mwanachama vile wa Simba Sports, tunahamasishana wana Simba kokote walipo Tanzania nzima, hata nje ya Tanzania. Tuje kwa wingi Lupaso, tuisupport timu yetu, Mwenyezi Mungu akitujalia tuingie nusu finali. Sababu kama Simba watu tunaamna nusu finali. Na napata nguvu, napata faraja kutokana na uongozi wangu jinsi ulivyoiandaa timu kwa kupitia kocha Benchika Baba Olochi. Unaona kabisa kuna kitu ambacho tunahitaji wana Simba. Tumepeleka timu Zanzibar na leo imeingia muda si mrefu kutokea Zanzibar. Mbinu na lengo letu ni kumua Al Ahly, na ukiangalia siku hiyo kwetu sisi ni Alhamisi, IJUMAA KUU HATULI NYAMA. Kwa imani zetu sisi wa Katoliki, sherehe zetu za kanisa hatuli nyama, lakini hiyo itabidi lazima kama hapo nyama hatuli, lakini lazima tukamtafune Mwarabu. Kwa hiyo naona kabisa kwa kikosi jinsi kilivyo, na imani kabisa, nachoambia wana Simba zangu, dua zetu na sala zetu, mechi tuimalizie hapa hapa Lupaso. Mwarabu tukimpiga goli 3 na kuendelea, zamana ambazo zitakuwa zina tabu aina yote. Na imani kule kwake kama kawaida tunaenda kushikilia bomba. Akijipindua hata kwake vile tunaenda kumpasua. Hilo ndo ninalolitarajia ndugu yangu.
Kuna swali linasema kwamba Simba ni mara moja tu ndo kafunga goli mbili na National Al Ahly miaka hii ya karibuni. Kama kuna miaka ya kenda eka huko sasa tufahamu. Mechi ya African Football League 2-2 ilisha hapa. Unaiona Simba ikiweza kufunga goli mbili bila kuruhusu goli, na unaiona Simba ikifunga magoli ambayo yataisaidia ugenini waweze kupata nafasi ya kuingia nusu finali?
Inawezekana huku tukimtanguliza Mungu wetu, kwa sababu tushacheza nao wale, mimi nakumbuka shaka kufungaga goli 5 kwao wale.
Ndio.
Kikosi nakikumbuka vizuri, na kikiangalia kikosi hichi na kile kuna tofauti kubwa sana kama mbingu na ardhi. Hichi ni kikosi kimoja chenye quality ya juu, na hata hapa tulipofikia nafikiri katika timu zilizofungwa magoli machache sisi ni moja wapo. Mpaka sasa hivi tumefungwa kama goli 2 hivi. Kwa hiyo naona kabisa hata wale wenyewe kwanza wana hofu na sisi. Tulicheza nao Africa Football League hapa kwetu, tutoka nao sare ya 2-2, tukaenda kwao tukapata 1-1. Kwa unaona kabisa ilivyo, yani wao na sisi, yani wao ndio wanatuogopa sisi sasa hivi. Hapo walipo wanajua kabisa mnyama Simba ni mnyama wa aina gani. Yani wana hofu na mashaka juu yetu sisi. Na wana Simba wote tunaamna nusu finali. Kwa hiyo mimi na imani kabisa nusu finali naiona, na tukitoboa nusu finali naona kabisa kwa hapa tunaenda kunyoa vizuri tu kakaangu. Yani na tunanyanyua kombe pasi na shaka, na kikosi tunacho, na nikimwangalia golikipa wangu AYOUB LAKRED Jakutai ni kipa mwenye uweredi wa hali ya juu, kana kwamba ukimwangalia kwa hesabu zako za haraka haraka unaweza kusema huyu sio kwamba labda ana miguu peke yake, unaweza kusema kwenye miguu labda naye ana mikono, labda kwenye kifua naye ana mikono, kichwani naye ana mikono, kwenye mikono naye anaendelea kuwa na mikono. Yani ni kipa ambayo anajua ana save nyingi sana ambazo tunajua kabisa wana Simba mikono iko shavuni kama stendi wa baskeli, lakini matokeo yake tunajikuta tunashangilia. Huyo ni kipa ambayo mwenye uweredi wa hali ya juu. Na ukija ukiangalia hata ukuta tuliokuwa nao, ukuta wenye uzoefu wa hali ya juu, tuna beki wa Afconi amecheza karibu mechi nyingi, tumemwona Master Tackling Paul Nonga Banka. Ukija ukimwangalia Shoko Nzoma mashine, Che Malone Fondoh uchezaji wake unaona kabisa tuna quality ya wachezaji wenye weledi wa hali ya juu. Ukija ukimwangalia Fabrice Luamba Ngoma, Terminal 3 tulipola pale, ukiangalia uwezo wake B52 bomba silaki Marekani, Kibu Dennis B2 bomba. Yani unaona kabisa tuna silaha za maana, wachezaji wenye uwezo na wanatamani kama hivi, tuna faraja, tunajisikia raha. Kanuti Putin Yero Masai amepona na yuko fire kweli kweli, nimeona Zanzibar ana hamu, ana hamu kweli kweli. Kwa hiyo naiona kabisa nusu finali, wana Simba tunaitaka nusu finali. Tunaendaje nusu finali? Tujazane kwa wingi.
Tuisupport timu yetu kwa wingi na imani kabisa kule mipasi ya kumwaika, mipasi ya kumwaga, tunakwenda kupiga pira zuku muselebende pasi na shaka na yote. Wana Simba nusu finali tunaiona na ipo, na tukitoboa nusu finali kule hapa tukipata, tukimaliza mechi tu hapa kule Uarabuni tunaenda kutalii kule kwa Haji na Moses aliko kwenye mlima Sinai alipochukua amri 10, tutakwenda kwenye siu, tutasogea sogea paka kwenye ile bahari ambapo alionyesha fimbo yake ikajigawa, tutakwenda kule, tunakwenda kwenye utalii tukaangalie Farao alikuwa analala nyumba gani, kuangalia mabaki ya Farao yako wapi, tunakwenda kwenye utalii. Lakini shughuli yote tunataka tuimalizie hapa Lupaso. Tunaendaje kuimaliza? Ndugu zangu Waislamu wajitahidi Ijumaa waingie sana misikitini, hasa wale wa Simba Sports, tukamwombe Mungu wetu, na imani kabisa Pasaka naiona hii hapa. Tutasherekea sisi vizuri mno tukakaa pasi na shaka na yote.
Bwana, ukiangalia kikosi cha Simba kwa mazingira walionayo sasa, unaona wachezaji wangapi wanaweza kuingia kwenye kikosi cha National Rally?
Inategemea wale ujue kidogo wana kama nani, ujue ni sio kwamba ni timu ya kuibeza. Barani Afrika kwa nafasi ya kwanza na ndio mabingwa watetezi. Tutakwenda kwa kuheshimu zaidi, lakini sisi tunataka tuingie nusu fainali. Tunaingiaje nusu fainali? Wachezaji wajitume kupita maelezo. Yani ule Chama ile spidi yake ambayo unajua Chama sasa hivi anakimbia utafikiri kama kaeka mota kiunoni spidi yake. Kwa hiyo yani inabidi aongeze spidi ile mipasi pasi yake. Yani target yetu sisi inakuwa kama ndugu zangu wanasema gogoma la vivyo kucheza kwa, yani tutakwenda jinsi wale watakavyokuja. Tunajua wale watataka kujilinda sana, tusiwashambulie sana tukapata goli nyingi, wanataka shughuli wakaimalizie Cairo. Sasa sisi tunataka shughuli tuimalizie hapa hapa Lupaso. Tumpe heshima mama, zile milioni 10 10 tuondoke nazo. Kwa hiyo na imani kabisa. Washai kutufungaga goli 5, mimi bado zinaniuma sana zile 5. Kwa hiyo kama kukiwa na uwezekano zile 5 tuzirudishe. Tukishazirudisha zile goli 5 basi tuna uhakika kabisa wa kuchukua kombe la Afrika pasi na shaka yoyote kakaangu.
Football ni mchezo wa matokeo matatu by nature yake. Vipi kikataa? Mmejiandaa kisaikolojia na Simba?
Tunalelewa, tunajua kuna kufungwa, kuna kushinda na kusuluhu. Lakini mechi hizi na mashindano hayo lazima mtu afungwe ndipo uende hatua fulani. Kwa hiyo mimi na imani kikosi changu wachezaji wana morali wa hali ya juu. Na imani kabisa Mwarabu tunakwenda kumpasua pasi na shaka yoyote. Hatuamini kitakachomtokea kakangu. Tumejipanga kwelikweli na wana Simba tunalielewa. Wazoefu wa mashindano makubwa. Wazoefu kwelikweli, tunajua tulianza na kufungwa 5-5, si kufungwa ngapi, lakini sasa hivi hakuna. Tunacheza na timu kama ile pale barani Afrika iko nafasi ya kwanza, lakini yenyewe inaomba mpira uishe. Hiyo ndio Simba Sports kakangu. Kwa hiyo mimi na imani kabisa Mwarabu tunakwenda kumzalilisha Lupaso pasi na shaka na yote, huku tukimtanguliza Mungu. Maana mambo mengine haya Mungu naye anakuwepo vile vile. Ukimweka Mungu mbele na imani, inshallah Mungu atatusaidia wana Simba. Na hivi tena naona ndugu zangu Waislamu kwa imani yao wana imani kabisa siku ya Ijumaa ndio siku ya kiyama. Kwa hiyo naona kabisa Mwarabu kiyama kinamkuta siku ya Ijumaa.
Bwana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amekuwa akiwa mstari wa mbele, ameweka kuwa akitaka tuwe wamoja zaidi. Hivi sasa kwenye mashindano ya robo finali yupo Simba, yupo Yanga. Neno lako ni nini kwa watani zako wa jadi klabu ya Yanga ambao siku ya Jumamosi na wao watakuwa na kimbembe pale pale katika dimba la Benjamin Mkapa, paita Lupaso ndogo?
Kwa hilo kwa utaifa ndio maana unaona mama vile vile nimetengeneza flagi hapa kwa ajili ya kumsupport mama. Mama anasupport mpira na yeye ndo pekee rais alopata bahati. Tumepata bahati sisi Tanzania kuingiza timu mbili kwenye hatua ya klabu bingwa. Mama anamsupport. Kwa hiyo na hichi anachokitaka mama sisi tutakitendea haki. Watani zangu mimi kwenye mashindano ya kimataifa na kwa na timu yoyote ile ambayo ipo katika Tanzania yetu hii. Watani naomba wapambane, Mungu akiwajalia watatoboa. Japo wako kwenye, itakuwa hali ngumu hiyo mechi yao itakuwa ngumu kweli kweli. Itakuwa ngumu kweli kweli, wajipange kweli kweli, vinginevyo wasije wakalitia aibu taifa. Kwa sababu sisi tunataka tulete heshima ya nchi. Nao wapambane. Wapo watu wa football sasa hivi wako kwenye maduadua yao na sala zao kama kina Aliwatani, Hamza sijui Mnyika, na wasikia na wako kwenye dua zao, akina Martin Dadibeo, watani zangu hao. Kwa hiyo nawaomba nao wamuombe Mungu wao, lakini naona kabisa wale jamaa Masandawene sio timu ya kubeza. Wapambane kweli kweli, tuletee heshima nchi. Kakaangu sina mengi.
Bwana, shukrani sana, shukrani sana.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote, au wengine tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.